J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bado tunapiga story na mashabiki wa soka kutokea hapa kijiwe cha magazeti, tuweze kufahamu nini ambacho wanacho cha kuongea kwenye siku hii ya leo. Habari bwana? Shwari kabisa.
Salama kabisa, safi kabisa, safi kabisa.
Hongera kwa ubingwa.
Hongera, tunafurahia sana kwa ubingwa wetu tuliopata. Alafu tunashukuru kitu kimoja, unajua nini?
Pia wadau pale kwenye kamera.
Sasa hivi sisi tumeshasherehekea, lakini bado tumetulia kwanza, tunaangalia kwanza ile kombe lile la shirikisho lile. Tunataka kwenda kucheza kwanza Arusha, tuchukue yale sasa. Tunakuja kufanya parade lao la kutisha dunia nzima, kwa sababu parade inayokuja kutokea sio la kukimbilia chini, hiyo natembelea kwa helikopta juu kwa juu. Ile parade halijawahi kutokea duniani. Ndio Yanga wanalitoa mwaka huu ili watu wajifunze, hata wenzetu, maana kuna wenzetu upande wa pili hata hawajui maana ya parade hii inakuwaje. Sisi tunakuwa watu wa kuwafundisha sasa hivi. Unajua kuna vilabu vingi sana sasa hivi, hata Ulaya sasa hivi vinaanza kuiga kupitia kwa Yanga. Mpaka leo kuna watu ukiwaambia mpaka leo Mazembe kweli amechukua ubingwa kila ubingwa mara 5. Ila sasa hivi leo amekuja mpaka tunapozungumza hapa, yuko hapa anajifunza kupitia kwa Yanga, maana kuna mambo mengine hayajui. Kama sasa hivi Yanga unavyojua, unavyozungumza hivyo, ukifungua tu kwenye Facebook utawaona, kwenye YouTube utawaona, kuna mambo yanayofanyika ambayo Mazembe hana. Ndio maana leo amekuja kujifunza kwetu. Ila ukiwaambia ndugu zetu hawa wanakataa, kwa sababu wanakataa, wanakuwa hawaijui. Sasa hivi Yanga kama wao, kama watu wa hapa wanaichukulia kama poa, ila Yanga sio kuichukulia poa. Kule watu sasa hivi watu wanaichukulia Yanga ni kubwa, timu ambayo sasa hivi inaogopeka. Kazumbi mwenyewe sasa hivi akiangalia Yanga anasema ah, hii ni timu. Unaona, sasa tunataka tuchukue yote makombe ya hapa tarehe 19. Wote watu wote sasa hivi washabiki wa Yanga tunaenda kuungana, tunataka tuchukue lile kombe. Tukishachukua kombe lile sasa tunafanya sasa sherehe. Ile paredi ambayo inafanyika hapa sio la kupitia chini. Hiyo huu mwaka huu tunatumia paredi inatokea ndege kwa helikopta liko juu kwa juu. Haijawahi kutokea duniani. Ila Yanga ndio talifanya, watu wengi watajifunza. Ila sipokuwa sasa hivi si unaona, unasikia watu ukiwauliza Mazembe hata wanakuambia Mazembe gani? Mazembe huyu unamuona wewe. Mpaka dakika hii hapa Tanzania wako kwa Yanga wanajifunza. Kuna mazi wamemwambia bana mwandishi wa habari, kuna mambo sisi hatuyajui. Tunataka kuja kwenu mtufundishe basi ya mambo. Ila sasa hivi watu wanaichukulia kama Yanga poa poa. Sichukulie poa. Yanga ni kubwa. Unaona? Kwa hiyo kwa sasa kama mechi kuna mchezaji mimi nataka nimzungumzie anayenifurahisha. Kuna mtu anaitwa Bakome. Bakome mechi ya juzi aliingizwa kipindi cha pili. Ila jambo alilokuwa analifanya halijawahi kufanywa na mchezaji yoyote, kwa sababu alikuwa anakusanya kijiji kama watu watatu, alafu anapita kama jogoo kwenye nani, huyu anaondoka. Mimi kitu kimenishangaza sana, sijawahi kuona hiyo duniani. Anakusanya wachezaji watano, alafu anawapita kwenye makwapa hivi, huyu anatoka. Ndio nimeona huyu mtu hafai. Na huyu mtu mimi kwa ushauri wangu nilikuwa namwambia rais wa Yanga, kama inawezekanika Bakome apigwe miaka hata 30. Kwa sababu huyu mtu hata vile, kwa sababu tulipocheza na Mamelodi, kwa sababu aliumia kuonekana, angeonekana yule angecheza kwa mechi ya Mamelodi, wale watu kwa sababu wana mahela yao wangekuja kuleta mihela. Ila kwa sasa nashukuru Mungu kwa sababu aliumia, ila vitu anachokifanya ni balaa. Watu wenyewe waliona ile mechi ya Mtibwa, kaingizwa kipindi cha pili, alikusanya kijiji baba, watu watano kawapita humo, anaondoka huyo. Sasa huyo mtu hafai. Na huyu mtu mwakani, najua mwakani atakuwa mzima. Mwakani tunaenda kuleta kombe la Afrika. Kuna watu watakataa, wataanza kudharau, lakini nakwambia na usajili sasa hivi ya engineer naye ufanya, kwa sababu Hawajui, anaufanya kimya kimya. Kuna beki mmoja tunaongeza, tunaenda Man City kufanya vurugu pale Man City, tunaleta mchezaji tunaongeza. Mwakani kila ubingwa inakuja Tanzania. Hakuna, nakwambia kabisa mimi. Isipokuja kila ubingwa basi mimi nitakuwa shabiki tena Yanga. Nakwambia kila ubingwa inakuja Tanzania.
Ahadi hizo.
Kweli kabisa kila ubingwa inakuja Tanzania. Nani atakaye tuzuia? Kama sasa hivi tu kule wametufanyia fikiso fikiso, tumepiga bao, mwamuzi kaliweka kapani, sasa unasemaje? Kama wao sasa hivi Mamelodi hata wamemleta leo Mamelodi anakufa sasa. Na tumeshajua, tumeshajifunza. Sasa hivi tukipiga kamba hatutacheza, tumwambia mwamuzi nenda kaangalia, tutakaa pembeni kwanza. Kaangalia kule. Hatutarudia tena makosa. Tumeshajifunza sasa hivi. Yaani mwakani wakitufanyia fitina, sasa hivi fitina tumeshazijua. Sasa hivi tumeshakuwa kubwa. Tulikuwa tunajifunza, sasa hivi najua watakuwa na wenyewe wanaogopa kwamba watu hao usiwafanyie fitina kwa sababu wenyewe tu sasa hivi wamesha yule rais wa Mamelodi, yule rais wa CAF yule, yeye mwenyewe aliogopa akasema watu sasa hivi hao watu wanapoelekea hawafai. Najua mwakani hawatafanya fitina kwa sababu naiona hii timu sasa hivi haifai, ni timu kubwa. Kama leo kwanza nashukuru sana kama Mazembe anakuja kujifunza kwa Yanga, kweli Yanga sasa hivi imepaa. Mimi ipongeza sana Yanga na tunafurahia wana Yanga wote, ila wenzetu haiwezekaniki eti wanajiita wao wakubwa, mara eti wao kwenye kila ubingwa eti kwenye nafasi eti ni watano. Watano sasa hivi kwenye ligi unagombea nafasi ya pili. Na nafasi ya pili hiyo unaweza usipate. Ni mkubwa gani sasa? Labda mkubwa jinga. Ni mkubwa gani wewe unagombea nafasi ya pili? Umeshaona mkubwa anagombea nafasi ya pili? Wewe kubwa jinga. Wewe ana ukubwa wote. Sasa hivi najua mwakani yeye piga ua. Kama asipoenda shirikisho Simba, kama asipoenda shirikisho, mimi naacha kushabikia mpira. Mimi naacha kushabikia mpira. Kama asipoenda shirikisho Simba, mimi naacha kushabikia mpira.
Tarudi hapa baada ya ligi kutamatika. Tarudi baada ya ligi kuisha hapa.
Sawa, mimi nakwambia mwandishi wa habari njoo urudi. Ila nakwambia mwakani shirikisho Simba piga ua mwakani shirikisho. Hakuna tena kila ubingwa Simba. Simba nakwambia mwakani hayupo kabisa kwenye ramani hiyo. Kama wana Simba wanajidanganya hilo wanajidanganya. Mwakani kwa sababu Azam ana pointi 60. Simba ana 59. Wakishinda zote mechi zao walizobaki, yani Azam anamuongoza kwa magoli mengi. Sasa Simba ana uwezo sasa hivi wa kupiga. Yani mwakani Simba shirikisho tu. Piga ua. Mimi Simba kienda kila ubingwa, nasema nanyosha mikono nasema tena sishabiki mpira tena. Mwakani Simba, yani Simba piga ua. Na kwanza mimi nilikuwa naombea bahati mbaya tu Coast haji vizuri. Mimi nilikuwa nataka Simba zishiriki mashindano yoyote. Abakie tu hapo hapo. Kwa sababu yule katika timu mimi sikubali Simba. Mimi Simba nilikuwa nataka abaki hapa hapa. Kwa sababu sasa hivi ameshavurugana, hawapo kwenye ramani, ila sipokuwa nashangaa tu Azam, hata Azam yote kumfunga. Sasa jiulize, kama alimfunga Azam, ameshindwaje sasa kumfunga Kagera? Ndio ujue ile mechi, ndio maana hata siku ile niliongea, kuna yawezekana kuna madudu. Hapo mimi naangalia kama kuna madudu fulani, yani kwanza sielewi kwanza Azam anafungwaje na timu eti anatoka beki ndio anaenda kufunga. Si mambo ya ajabu hayo. Kama alikuwa na ukubwa, singemfunga Kagera. Kwa nini ameshindwa kumfunga Kagera kama alikuwa mkubwa? Ndio ujue bana Azam nao bana wanazingua. Yani ingekuwa mimi ningekuwa kama kiongozi wa Azam ningekaa ningewaambia inakuwaje leo beki mwenyewe Kennedy, beki mwenyewe nani yule wanamuita nani yule? Nani namba 2 Duchu ndio unafungwa wewe tena tatu. Si mambo ya ajabu hayo. Sijawahi kuona. Yaani beki hizo unafungwa Azam tatu. Kama ndio beki hizo, mbona Kagera amemshindwa? Kati ya Kagera na Azam nani mkubwa? Ndio ujibu na kubwa. Azam mkubwa, inakuwaje Kagera ameshindwa kumfunga sasa? Ndio mambo najua kuna nini nini wanasema, ila kuna neno moja tu bado nilizungumza. Yawezekana hao viongozi waliopo ule Usimba wanaweza kakula wakapiga simu tu bana yeye. Hiyo ndio timu yetu, achieni kidogo jamani. Msikazie sana. Si ndio mambo ya ajabu sana mimi. Ila mimi ninavyozungumza Simba mwakani ni shirikisho, mwandishi habari. Mimi naona nakomea hapo. Shirikisho tu. Hakuna kingine. Simba kicheza kila ubingwa, ndio niambie mimi nakwambia kuanzia hapo sishabiki mpira, naacha. Rudi hapa nakwambia mwakani Simba shirikisho.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa.
Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.